Nazar Kamagi ni mmoja wa watu ambaye anatajwa kwa muda mrefu kuwa ni mmiliki wa kampuni ya kimataifa ya kuhudumia makontena bandarini TICTS iliyokuwa ikifanya kazi ya kupakia na kupakua makontena ya mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Amekiri kuwa uwezo wa TICTS kuhudumia bandari hiyo hauwezi kudumu hata mahitaji ya sasa, huku akionyesha umuhimu wa Tanzania kuchangia fursa ya uwekezaji mwingine hata kuboresha utendaji wa kazi na ufanisi wa bandari hiyo kwa kutumia mikakati ya kuongeza mapato ya nchi.
Wameizungumzia sana, lakini ukija kuangalia inaonyesha kwamba serikali zetu zote hazijafanya makosa katika uwekezaji ili taifa letu linufaike. TICTS imefanya kazi vizuri, ingawa kwa sasa ilipofikia serikali imesema basi hebu tujaribu na wengine, ambalo si baya. TICTS wakati inaingia bandari yetu ilikuwa shehena ya makontena 70,000 kwa mwaka, sasa hivi ni 700,000 kwa mwaka. Lakini tulipofika mkataba wetu ukafika pale mwisho, sasa na serikali ikasema hebu tuangalie vitu vingine, kwa sababu ina mkakati mkubwa ambao ni mzuri, na sisi hatuna matatizo na hilo. Nchi kwanza na biashara, si bandari tu. Sisi wawekezaji tutaenda kwenye maeneo mengine. Lakini kabla sijakupa mic, nikuambie kwa nini mimi naunga mkono DP World na mkataba huu. Mimi sio mwanasheria, sitazungumzia vifungu vya sheria, nitazungumzia falsafa ya biashara. Tunaungana kwa hilo na Profesa Kikila. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 1 kwenye uboreshaji wa bandari kati 0 mpaka namba 7. Mpaka leo hii unaweza ukacheki hizi figa ninazozungumza ni kweli. Mpaka leo hii eneo hili linachangia kwa makonteina 15% tu ya makonteina yote yanayotoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Tukiendelea namna hiyo, huo mkopo tutaulipa kweli? Serikali ilibinafsisha mashirika ya umma ambaye yalikuwa yanatia hasara, ina maana sisi tunalipa kodi ili kuyafidia. Sasa hivi kingali inayo mashirika ya umma lakini ambayo ni yana kimkakati na ni lazima, watu binafsi hawayawezi. Lakini kwa mkopo mkubwa kama huu na watu binafsi wapo ambao wana uwezo wa kuwekeza, kutulipa kodi, kutulipa mafao mengine, tukalipa mkodi, tukalipa deni hilo, alafu tukapata faida ya kuendeleza maeneo mengine, tutakuwa wajinga wa mwisho kama hilo hatutalichukua. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sina mengi, nashukuru sana kwa kunipa mkuu wa ziada, lakini tuliangalia hilo, hatuna haja ya kugangania eneo ambalo mwisho wa siku tutapata hasara, tuanze kutoa kodi za watu kulipa deni. Afadhali tulete mtu na labda na macho sikusema. Mfano, sisi tulikaa pale miaka 22, tulinunua bandari. Si mkataba umekwisha, tunamwachia mwenye bandari anatafuta wengine. Mimi mwenyewe sina hata tulipokuwa pale tunaanza kusema bandari ya kwetu. Ubinafsishaji wa bandari ni tofauti na ubinafsishaji wa maeneo mengine mliosikia. Bandari kinachobinafsishwa ni uendeshaji. Miundombinu ya bandari inabaki mikononi mwa serikali. Kwa hiyo hilo mtu asipolijua atachanganya uwekezaji au changanye na ununuaji kama ilivyokuwa katika